Kupitia mambo ambayo yamekuwa yameendelea kwenye Instagram baada ya Harmonize na Kajala kuchafua kwenye Instagram baada ya picha ambazo zilikuwa zikionyesha wako wote, akiwa ameposti mwanamuziki huyo Harmonize, lakini pia hata Kajala aliweka kwenye page yake ya Instagram. Leo tunaye dada yetu huyu, si mwingine ni Pili Misana.
Kiukweli mimi sijaona ambacho wamechafua zaidi, nimeona tu picha zao wamepiga wakiwa pamoja, video yao ambayo wako wanafanya mazoezi. Sijaona cha ziada kwa kweli. Hakuna cha ziada ambacho nimekiona.
Wapo ambao wanaongea kwamba ile hakustahili kufanyika kwa Kajala kutokana na matukio ambayo yalikutana nayo hapo nyuma, matukio ambayo yalionekana kama kumdhalilisha baada ya Harmonize mtoto wake ile unganisha mpaka msanii mwingine kutoka upande mwingine kwenye lebo nyingine. Hii neno lako ili unaweza ukatoa neno gani hapa?
Kiukweli mtangazaji, mimi naweza nikasema siwezi ingilia maisha ya mtu binafsi. Hayo ni maisha yao binafsi na ni maamuzi yao. Unajua mtu mpaka anaamua kufanya hivi. Kajala si mtoto mdogo, Kajala ni mtu mzima. Sasa ni mtu ambaye nafikiri ana zaidi ya miaka 35. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana experience kubwa sana kwenye maisha, hasa maisha ya mahusiano. Kwa hiyo si mtu nadhani anafaa kufundishwa, ni mtu ambaye anajua sana kama ni niseme ana elimu kubwa sana kwenye swala zima la mahusiano. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi comment chochote cha tofauti, kwa sababu hayo ni maisha yake na yeye anajua kwa nini ameamua kufanya hivi. Anajua yeye, yani yeye ndo anajua nini amekifikiria na ni kwa muda gani labda amekaa ametafakari mpaka kuamua kurejesha mahusiano na mtu wake. Kwa hiyo mimi binafsi sio swala langu, na nafikiri sio swala la wengi, kwa sababu hayo ni maisha yao wao.
Ukiwa kama dada, kuna watu ambao wanachamba huko mitandaoni. Kuna mtu anaitwa Kungwi amemchamba sana Kajala, sema kwamba amekosea. Unahisi kweli watu wanaruhusiwa kuingia mahusiano ya mtu?
Mahusiano kwa kweli huwa hayaingiliwi. Unaweza ukajikuta unaumia, unaweza ukajikuta unaingia kwenye lawama, unaweza ukajikuta mahusiano ni kitu ambacho cha watu wawili. Wao ndo wanakuwa pamoja, wanajua nini ambacho wanafanyiana wakiwa pamoja, wanapendana kiasi gani. Unaona, sisi wengine huwa tunabaki tu kuwa watazamaji. Na hata tunapokuwa tuna comment tunakuwa tunazungumza tu kwa kifupi, lakini mwisho wa siku yanabaki kwa watu wawili. Kwa hiyo kuingilia mahusiano ya watu wawili kwa kweli si sawa, kwa sababu wao ndo wanajua nini kimewafanya wafike pale, nini kiliwafanya waachane. Sisi wenyewe tukawa tunahisi tu labda kitu fulani, labda hivi, labda hivi, lakini wao ndo wanajua na kwa nini wamesameheana, kwa nini wamerudiana. Wao ndo wanayejua kila mmoja kamshiba vipi mwenzie. Kwa hiyo sisi wengine tunabakia tu kuwa watazamaji. Mimi binafsi siwezi kusema nitaingilia mahusiano ya watu, kwa sababu hata mimi ninayo ya kwangu. Kwa hiyo siwezi kuingilia mahusiano ya mtu.
Kwa hiyo Harmonize na Kajala waachwe.
Ni maisha yao, kama ambavyo sisi wengine tunaishi maisha yetu na wenyewe ni maisha yao. Kwa hiyo tukiona wana maisha yao, acha waendelee wao. Kama wameona inafaa wao kuoana, wameona inafaa kuwa vipi, yaani watakavyoona inafaa wenyewe waishi, sisi hayatuhusu. Kajala keshapitia mangapi? Mitihani mingapi? Mimi nafikiri tujikite kwenye maisha yetu binafsi. Haya mambo mengine tungemwachia Kajala na mtu wake. Kajala ni mtu mzima, Kajala sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Anajua zuri na baya. Ana experience ya mambo ya mahusiano tayari. Kwa hiyo Kajala yeye mwenyewe anajua hisia zake ziko wapi. Kwa hiyo hatuwezi sisi kupanga maisha ya mtu, unajua tuangalie ya kwetu. Mimi sioni kama ni sawa sawa kukaa tunajadili maisha ya mtu ambaye hayatuhusu. Yeye ameona ni sahihi kurudi kwa mtu wake na ana sababu zake ambazo zimemfanya yeye aone kwamba ipo haja yeye kurudi kule. Kwa hiyo sisi hayatuhusu. Kwa sisi na sisi tuna ya kwetu ambayo hatuwezi tu kuyaweka kwenye mitandao. Tuangalie ya kwetu na sisi. Unajua tusikae tuna unajua kuna kifungu kimoja kwenye Biblia wanasema sijui angalia kibanzi kwenye jicho lako, si ndio? Kabla angalia boliti kabla ya kuangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzi. Kwa tuangalie, tujikite na ya kwetu. Tuachane na mambo ya watu. Unajua yule sio mtoto mdogo, yule ni mtu mzima. Alafu hayo ni mambo yake yeye, ingawa okay mambo maisha yao wanayaweka mtandaoni, lakini sasa tupange maisha ya watu. Kila mtu ana maisha yake. Yeye akimkuta, yeye atamkuta yeye kama ambavyo yanamkuta siku zote. Hayatukuti sisi. Akiharibu, anaharibu yeye kama ambavyo anaharibu. Kwa sisi hatuwezi kuingilia maisha yake. Sisi tunatoa ushauri tu. Hata uchukua asiuchukue ni yeye, lakini sio sasa kufika mahali kujadili, tunapoteza vitu. Tuna mambo mengi sana ya kujadili. Tuna sensa, tuna mambo mengi ya kujadili. Unajua kuna budget imepita juzi hapa.
Ndio tujadili, tuache kujikita kwenye mambo ambayo hayatuongezei kitu kwenye maisha yetu.
Unadhani kwa nini Watanzania wengi siku ya jana baada ya kuona picha Harmonize na Kajala akiwa Harmonize ameiposti, lakini pia video ambayo ikimuonyesha Kajala akiwa yuko gym na Kajala, unadhani kabisa kuna watu wengi sana wameonekana kama hawakufurahishwa kitendo kile. Unadhani kuna kitu gani ambacho?
So kwamba kweli wanafurahishwa, ndio maana wanafuatilia. Ukiona mtu afurahishwi ni mtu afuatilii kabisa, hata ajui kama kuna picha ilipostiwa jana. Unajua kuna watu hawajui kabisa hata mambo kama kuna picha, si kuna mambo gani yanaendelea. Lakini wewe ukiona unapoteza muda kuwafuatilia, basi unafurahishwa. Unafurahishwa ndio maana unafuatilia. Lakini kama ufurahishwi ni yule ambaye hata kuzungumzia azungumzie, yuko pembeni kabisa. Lakini unafurahishwa ndio maana hata unajua kuna mtu mwingine anaweza akaonyesha kama amechukizwa tu kwenye kuandika, lakini moyoni anafurahi. Kwa sababu unatenga muda mpaka kufuatilia. Maana yake unafurahi.
Picha ikionyesha Kajala akiwa na Harmonize. Watu wanajua kwamba Kajala ni mzazi, ana mtoto wake na yeye kuna vitu anaviangalia kwa mama yake, lakini pia Harmonize ana mtoto na yeye. Wapo ambao wanasema kama ile haileti picha nzuri kwa watoto wao, sababu wote wana watoto wa kike. Wewe una comment gani kuhusiana na hichi?
Ni maisha yao binafsi, narudi pale pale, ni maisha yao binafsi. Kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Kila mzazi analea mtoto kwa jinsi ambavyo yeye anaona inafaa. Kuna mzazi mwingine mtoto wake hawapo kabisa kwenye social network. Kuna mzazi mwingine hata kwenye ile tu WhatsApp huwezi kukuta ameweka familia yake, anajiweka yeye tu. Na kuna watu wengine maarufu lakini hatujui kabisa watoto wao. Huwezi kuwaona watoto wake kabisa. Lakini kuna mtu mwingine si maarufu lakini kila kitu kiko mtandaoni. Kwa hiyo vipi wanafundisha watoto wao ni wao kwa staili ambao wanalea watoto wao. Sisi hatuwezi kuingilia kwa sababu sisi wenyewe tuna ya kwetu, nimekwambia. Hatuwezi kukaa tunapoteza muda kuangalia ya mtu mwingine. Wakati sisi wenyewe tuna ya kwetu. Mimi binafsi na watoto wangu nahitaji niwekeze muda kulea watoto wangu, sio nianze kuangalia watoto wake, sio Kajala yeye anafanyaje. Yeye angalie mtoto wake. Yeye ndo anayejua nini anachomfundisha mtoto wake. Kwa sababu mwisho wa siku ni yeye na mtoto wake, ni yeye na familia yake. Sisi haituhusu. Sisi tutabakia tu kwao watazamaji, tutaongea ya kwetu, lakini mwisho wa siku yeye ndo mama na watajua wao yeye na familia yake. Yeah.
Wapo ambao wanasema kwamba Kajala kapata pesa, kapata Range Rover ambazo Harmonize alikuwa akizionyesha kwenye page yake ya Instagram. Hivi nikuulize kitu, kweli mapenzi yanaweza yakaendeshwa na fedha kama ambavyo watu wanaviona leo hivi vinazungumzwa kwa Kajala na Harmonize?
Kila mtu na mtazamo wake. Kwa hiyo mambo yanabaki wao, yeye na mtu wake. Kwa hiyo sisi hayatuhusu kama kafata nini, kafata nini, kafata penzi, hiyo anajua yeye moyoni mwake. Kwamba nini ambacho kimemfanya yani nini ambacho kimemvutia kurudi kwa mwanaume wake. Kwa sisi hayatuhusu. Ndio narudi pale pale kuambia tuzungumzie zaidi maisha yetu. Tukiendelea kuwekeza muda kuzungumzia maisha ya watu wengine, kiukweli kabisa tunakuwa tunapishana na vitu vingi. Ule muda ambao tunajadili watu wengine, pengine labda tungeenda kufanya kitu fulani kingekuwa kiko positive. Huko mitandaoni ujue watu wanaingiza fedha huko mitandaoni. Watu wanaingiza fedha. Sasa ni bora tufanye vitu ambavyo vitatuongezea kitu fulani kuliko kuangalia mwenzetu ana range. Okay, sasa tunamjadili alafu sasa mwenzetu tayari ana hiyo range. Inatusaidia nini? Yaani sisi tunajadili mwenzetu yuko juu ya range. Sasa inatusaidia nini? Tunapoteza muda.
Muziki wa Tanzania hauwezi kwenda bila kiki. Comment yako ni ipi hapo?
Unaweza kwenda bila.
Kwa special msanii ambaye mkubwa ambaye amefika international wa Kitanzania ambaye ameweza kwenda bila kiki, inaweza ni yupi?
Mimi bwana sijui hata mambo hata wanafanyaje. Hebu tafadhali sitaki kujigomba, sitaki na watu. Sitaki mambo ya kiki, sitaki kufahamu kuhusu kiki kwa kweli. Mimi napenda muziki mzuri. Mimi napenda muziki mzuri. Mimi napenda mtu aimbe muziki mzuri mwenye message nzuri, ambao utakaa moyoni mwangu na napenda. Kwa hiyo mambo mengine kwa kweli sifuatilii sana.
Trending ya Kajala na Harmonize, wapo ambao wanasema kwamba inaenda kumpoteza kabisa Diamond Platnumz kwenye muziki wake. Watu wanakuwa hawako attention na yeye, wako attention na Harmonize na Kajala. Wewe unaizungumziaje?
Sasa sidhani kama watu wataacha kuangalia mziki waangalie, yani sidhani watakuwa sio wapenda mziki. Kwa sababu mpenda mziki kweli aache kutazama mziki kweli akatazame maisha ya watu binafsi. Maisha ya watu binafsi yanampotezaje mtu? Yanapotezaje kazi ya mtu? Yanapotezaje mziki wa mtu? Basi hao watakuwa hawapendi mziki, watakuwa tu wanapenda umbea. Lakini kama mtu anapenda mziki, huwezi acha kusikiliza mziki eti kwa sababu mtu fulani kapiga picha. Sasa picha na mziki vinahusiana nini? Mbona ni vitu ambavyo havihusiani kabisa. Ingekuwa labda ametoa mziki tukasema tunashindanisha miziki.
Lakini picha na mziki mimi sioni kama kuna cha kushindanisha hapo. Hayo ni maisha, yani hivyo ni vitu viwili tofauti. Wale wanafanya, yule katoa kazi yake na hawa wametoa picha. Kwa hiyo mimi sioni, ni sisi ndio tunaoyakuza mambo. Yaani sisi ndio tunaandika. Alafu unakuta wale wasanii katoa tu picha yake hajaandika chochote. Lakini sisi ndio tunaomaliza, yani caption tunawawekea sisi, tunawatengenezea, yani kile kitu tunamaliza sisi. Yani kwa jinsi ambavyo tuna muda wa kuchezea.
Comment yako ni ipi kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na haya mambo ambayo nimetoka kuyazungumza?
Vitu gani?
Wewe una comment gani kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu jamani, hebu tutumie mitandao ya kijamii kutafuta fedha. Kama wewe hapo unajua unapata unatuvuta, tunaingia YouTube tunatazama, unaweka content zako, mwisho wa siku unapata fedha. Kwa hiyo tutumie mitandao ya kijamii kujifunza, tutumie mitandao ya kijamii positive, ingawa kuna muda umbea na yenyewe na nafasi yake. Tunacheka, tunafurahi kwa sababu huwezi kuwa serious muda wote. Lakini jamani, hebu tusiingie ndani sana kwenye maisha ya watu. Unakuta mtu mwingine maisha ya mtu yanamuuma, yani mpaka anapata homa, yani anaumia kabisa kuona mtu fulani ana nini. Tuwe na wivu, lakini wivu wa kimaendeleo. Ukiona mtu fulani kafanya kitu, basi na wewe jitume, ukae labda tuseme Diamond Platnumz, bwana, mbona Diamond amefika? Diamond Platnumz mbona siku hizi ana mashow mengi nje? Na wewe sasa kwa mfano ni msanii wa kawaida, unatakiwa ukae chini utafakari, hivi ilikuwaje? Huyu mshikaji sasa alitoka Tandale juzi juzi tunamuona tu hapa, imekuwaje? Alipitaje? Kuna maajabu yoyote? Ni nini? Ni nidhamu kwenye kazi, kujituma zaidi, au sio? Hebu ngoja na mimi niwekeze muda wangu hapa, badala ya ile kukaa tu labda kususa kumwachia mtu fulani ndo afanye. Wewe ukakaa, bwana yeye soko la kina fulani tu. No. Ukisema soko la kina fulani ukarudi nyuma, maana yake ndo unazidi kuwaachia, yaani na wewe ndo unazidi kuwaachia. Lakini na wewe ukibanana humo humo ukapambana, ukasema kwani wenyewe wamefikaje, ngoja na mimi nipambane tufike. Kwa hiyo na wewe unapambana, unapambana, unatafuta mashabiki zako huko mitandaoni huku na huku, na wewe kuhakikisha unasogea, unafika mbali zaidi kuliko kukaa tu kufikiria vitu ambavyo havikusaidii kitu chochote. Tuige kwa wenzetu ambao wamefanikiwa. Tunawaona huko mitandaoni kuna watu wanakuja, anafungua peji yake fulani tu, anatangaza biashara. Leo hii watu wanapata fedha, watu wanafanya vitu vikubwa, tunawaona. Lakini sasa tukikalia tu kuona kama vile labda ni maajabu au watu labda wanafanikiwa ni uchawi, sasa mwisho wa siku unajikuta na wewe unaenda kutafuta waganga karibu 20 alafu upate chochote. Kwa hiyo tujitahidi kuiga wenzetu wanafanya nini, tuwe na nidhamu ya maisha, tuache kupoteza muda kwenye vitu ambavyo havitusaidii jamani. Unakuwa asubuhi mpaka jioni, yani wewe unapoteza tu muda wako. Muda ni mali, alafu muda haurudi nyuma.
Bwana, huyo ni dada yetu Pili Misana, mmoja kati ya mdada nimezungumza naye kwa sababu yeye anafanya kazi kwa karibu na vijana wa rika zote, wa jinsia zote. Kwa hiyo nimezungumza naye, hii ni moja kati ya kitu special sana kwa sababu anachozungumza anakijua na anakielewa kweli kweli. Asante sana kwa muda wako dada yangu Pili Misana, endelea na majukumu yako ya Sober House, moja kati ya dada ambaye unafanya kazi nzuri pia.
Asante sana, karibu sana, karibu wakati mwingine. Tuendelee kupambana, hakuna shortcut kwenye maisha, hakuna maajabu zaidi ya kuwekeza muda, akili, tukawa na nidhamu ya hali ya juu, basi maisha yanawezekana. Mi naona watu wote ambao wana nidhamu kwenye maisha wanafanikiwa sana. Yeah.
Kijana, chukua hiyo kutoka kwa dada yetu Pili Misana. Asante.